Okay, sehemu ya pili inaanzia hapa. William yuko zake jikoni anaandaa chakula na bidada Enola amesimama pale. Sasa baada ya chakula kuwa kimeiva, waliamua kuchukua chakula waweze kwenda kula. Sasa William kama kawaida zake, yes, anajua kwamba chakula anaenda kulia nje, lakini bidada ambaye anaitwa Nora akamwambia, unaenda wapi? Njoo tukae pamoja meza moja, kwa sababu tumebakia wawili, tuweze kushare chakula huku tunapiga na story. Kwa hiyo usijali, kaa. Na yeye William ukata akasema okay sawa, ngoja nikae hapa tuweze kupiga story. Ukumbuke William, hey, status yake ya kupata degree ya kompyuta kidogo imeanza kumtafutia favor fulani hivi, kadada Nora kameanza kumkubali kubali. Hivyo anapiga story, wanabadilishana mawazo kwa sababu wote wamekutana ni wasomi. Sasa baada ya pale Nora anakuambia kwa kweli, yani sijai kukutana na mwanaume ambaye yani damu naona zimeendana kama wewe. Yani mimi na wewe tumekaa tunapiga story namna hii, yani najisikia furaha kweli kweli. Kwa hiyo imetokea kukubali sana. Na yule William akamwambia usijali. Sasa siku nyingine Nora yuko zake na kompyuta huku, inaonekana kompyuta kabisa inamsumbua. Anasema bwana hii kompyuta inanisumbua afu sielewi imeshinda shida gani. Sasa ukumbuke William amesema na degree ya kompyuta, ibidi aende kumuomba aweze kuja kumsaidia. Sasa William yeye huku yuko anapenzika, yuko na mpenzi wake anaongea naye kwenye simu. Sasa ghafla namuona bidada Nora anakuja. Sasa baada ya kumwambia William, samahani, yani mimi nimejaribu imeshinda. Sema okay sawa nakuja. William ilibidi anyuke na kwenda kumwangalia kwamba kompyuta ina shida gani. Sasa wanafika hapa, William anaiangalia akasema, hebu leta nikusaidie. Akashika namna hiyo. Si ana degree ya kompyuta. Hii wewe una kaka zako tu hapo, una chochote kitu. Sijui mwanamke atakupendea nini, mimi na wewe hatujui bwana. Hey, William ana degree ndio maana mwanamke ameamua kidogo kumweka karibu. Sasa baada ya kumaliza hapo, William anataka kuondoka, mwanamke akamshika mkono akamwambia, William asante sana. Nimefurahi sana umenisaidia. Sawa. Haya. Sema okay sawa. William kama kujichenga zake anakwambia muangalia. Yeah. Sasa bidada baada ya kuwa ameachika kule, William naye anakuja huku anaingia ndani, sema Mungu wangu, mbona Mungu unaenda kasi hivi kwamba anaenda kumpenda bidada huyu? Mungu wangu, hebu niepushie mbali. Yaani Mungu anakutafutia sehemu nzuri. Sasa huku bidada tena anaona kompyuta bado ina shida, bidada muite William njoo. William anarudi kwenda kuangalia bado kuna shida, nafika hapa vipi? Bado intro inasumbua, inasumbua. Sema inasumbua wapi? William ilibidi cheki. Sasa simu yake inaita William. Sema sijui simu nani anapiga. Ibra muombe bidada kwamba ngoja nipokee simu hii afu narudi kama itawezekana. William ilibidi aingie zake chumbani aweze kuongea na simu. Nafika pale anapokea simu. Alikuwa ni mpenzi wake. Anamwambia naomba nitumie hela. Akamwambia hey, hivi wewe kweli nisikilize. Yaani umekaa siku zote hizo nitafute, unanipigia simu eti unataka hela. William akata simu akaamua kusepa zake. Sasa baada ya siku kadhaa tunaona William alikuwa zake chumbani, ghafla mlango wake unagongwa. Baada ya kumegongwa ilibidi akafungua, anakuta ni bidada ambaye anaitwa Nora. Akasema sasa naweza nikaingia? Akasema okay sawa, ingia tu, haina shida humu. Alipofika pale akasema unajua sina usingizi, sijui nimejisikia nije tupige story hata kabla ya kulala. Akasema okay sawa, kaa tupige story. Wakakaa zao wapige story, akamwambia yani kwa kweli rafiki yangu, yani sijui, yani usingizi nimekosa mpaka natamani tupige story. Sema okay sawa. Sasa ilipofika asubuhi bidada zake amelala. Sasa William alikuwa ametoka zake huko nje kwa ajili ya kuangalia usalama, anarudi ndani anamkuta amelala, akamwambia wewe tu unakaa huko nje, yani hujani, yani asubuhi yote ulikaa tu. Anasema nilikuwa naangalia usalama. Akamwambia nisikilize nikwambie, unajua mimi hii kazi naifanya kwa sababu tu ni maisha ambayo ni magumu ambayo ninayo kwenye maisha yangu. Kwa hiyo natamani nipate kazi ambayo inaendana na profession yangu. Najua na degree ya kompyuta, kwa hiyo natamani nipate hiyo, lakini pia mimi nakupenda sana. Yaani mimi nimetoka kuvutiwa na wewe. Akasema nashukuru sana, karibu sana, hata mimi nakupenda pia. Bidada akamshika ndevu namna hiyo. William akawa ndio hivyo ameshakubalia kwa bidada. Kwa hiyo yeye hiyo hapo, fumbeni macho watoto. Baada ya hapo sasa William tayari yeye ndio ameshachukua jimu, akamwambia usijali, nitajitahidi sitokutenda. Sasa baada ya siku kadhaa tunaona bidada ambaye tunaona anapokea simu, babake anamwambia baba, sikia mimi nina shida. Sema okay sawa. Sasa ilipofika asubuhi William anakuambia anaandaa chai ya asubuhi. Anakutana na bidada ametoka zake, akamwambia vipi? Anasema mimi ndio nimechukua nafasi ya Chioma na kuandalia. Sasa unajua Chioma yupo, kwa hiyo nafasi ya Chioma nimeikava mimi, nafanya kazi mbili two in one, hata kama ni mtu mmoja lakini nakava kazi mbili kwa maana ya ulinzi pamoja na kumwandalia chakula bidada Nora. Nora kaambiwa kaa hapo wewe subiri majumbati, mimi nimesharekebisha kule. William akambidi afuate chakula hicho kwa maana ya chai ya asubuhi, anakuletea pale, akamfika bidada anafurahi kweli kweli, anasema Mungu wangu ningempata mapema hii na hisi ningefurahi. William akampa chakula, hebu onja kwanza usikie. Alipoonja anasema very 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 delicious. Chakula kitamu. Anakuambia kitamu umekisikiaje? Wanafurahi kweli kweli. Sasa baada ya kumaliza chakula, siku nyingine tunaona William yuko zake na bidada ana enjoy. Sasa kwa wake. Kwa hiyo yeye anafanya kile kitu ambacho moyo unapenda namna hiyo. Wanakwambia nyumba imejaa furaha tu baada ya William kukutana na bidada Nora.
Lakini kitu kikubwa ambacho kimesababisha apendwe ni baada ya kuwa bidada huyu ametambua kwamba William ana degree ya kompyuta, hivyo anaweza kupata kazi yoyote na anaweza kumsaidia chochote kitu. Kwa hiyo William, hiyo ndio sababu nakwambia hapa kwenye sofa. Lakini Chioma amesharudi, ukumbuke hapo sasa William anataka kufanya mambo yake. Chioma na yeye alipofika hapo hakusema, aliwacha kwanza afanye wakubwa. Ghafla anasema sema madam, sijaona chochote jamani, sijaona chochote. Kwambia Chioma, Chioma naye anasema sijaona chochote, kama kuchinga zake wanakuambia anaona kama vile hey, ni mambo ambayo sio mazuri kwa watu wadogo, lakini ni wapenda nao wanastahili kufanya hicho. Sasa baada ya siku kadhaa kuwa zimepita, baba yake na Nora tayari alikuwa amerejea nchini, hivyo ilibidi aje moja kwa moja nyumbani, na William anaona gari, ilibidi aje kufungua geti. Kumbuka kazi yake ni kufungua geti, bosi aweze kuingia ndani. Sasa alifungua geti ili baba yake na Nora aweze kuingia ndani. Baada ya kuwa ameshuka tu, Nora naye baada ya kumuona anakuja na kimbia, anasema daddy, umekuja, nikukumbuka. Na yeye jamaa ibidi ampokee tajiri yake, maana bosi wake. Sasa achukue vitu vyake, lakini mtoto na baba wana furaha kweli kweli, kwambia nikukumbuka. Sasa huku jamaa William naye anahangaika na mabegi hawezi kuyaingiza ndani, lakini wenyewe tayari ameshachoma ndani. Sasa anaingia ndani, anakushangaa, mbona mtoto wangu ana furaha kweli kweli. Kwambia mwanangu vipi? Za hapa vipi? Kwambia baba kweli nashukuru sana. Nimepata company ambayo kidogo imenipa furaha. Sasa wakati wanapiga pesa, nimeona mbona na furaha sana. Hebu niambie, au sasa umeshapata mahusiano? Nikamwambia hapana baba, hebu achana nao, tutaongea baadaye. Sasa William anasema basi sawa, mimi nawaacha naenda nje. Ibidi waitwe Chioma, Chioma njoo. Alivyokuta na kuta na bosi wake. Sema hebu kusalimia kasipa zake. Sema ai, naona mwanangu na furaha. Hebu twende huku niambie shida ni nini au na furaha gani hiyo yote umeitoa wapi? Sasa siku nyingine wamekaa, akamwambia baba nisikilize. Unajua William aliniambia ana degree ya kompyuta, lakini saa hizi anafanya kazi ya ulinzi. Aliniambia anahitaji kutafuta kazi ambayo inaweza kumweka vizuri. Kumbuka na degree, lakini pia baba, mimi na William tunapendana kabisa. Ilibidi mtoto mwenyewe amwage kwa baba yake. Kwa hiyo William hata hajapata shida ya kumwambia mzee. Na mzee ilibidi akamwone William. Alipofika pale akaribishwa, akamwambia nimekuja kukaa. Sikia William, unajua Nora bwana kesho ni birthday yake, kwa hiyo kuna surprise kidogo nimefanyia, lakini nahitaji ile surprise iweze kuambatana na wewe, kwa maana nahitaji uweze ili asiweze kuona. Sawa, sasa tuende sasa. Sasa ilibidi wasepe. Happy birthday yake imefika. William yeye ndo ana jukumu la kuweza kumfunga macho bidada huyo asiweze kuona surprise gani ambayo imeandaliwa na baba yake. Akamwambia William tayari yeye tayari na majukumu yake, amemfumba macho, wanaimba happy birthday to you. Walipofika pale happy birthday no, fumba macho na fumba macho, sema Mungu wangu nini hiki baba gari, sema happy birthday daddy, nimesema kuna furaha kweli kweli baba. Akamwambia no, ana furaha kweli kweli. Anafika pale anafungua, akamwambia baba mimi nashukuru kweli, anamkumbatia William na baba kwa choo anamkumbatia, anasema kweli mimi na furaha kweli kweli. Lakini mzee akasema unajua nimefurahi sana, nimekuta na furaha kweli kweli. Lakini na kitu kingine William, sikia, wewe una degree ya computer ndio hivyo. Sasa andaa CV yako nitumie leo leo, afu kesho unaweza kuanza kazi. Kwa hiyo hapa ndi William anaenda kupata kazi baada ya kuwa amefanya kazi ya ulinzi licha ya kuwa na degree ya kompyuta. Kipi ambacho nakukumbusha ni kucomment na like na kusubscribe. Je, ungekuwa William ungefanya kazi hii au ungeamua kuachana nayo ukaenda kutafuta kazi ambayo inaendana na degree yako? Lakini William kumbuka, yeye baada ya kuwa amekufanya kazi ya kufungua geti ameenda kupata kazi ambayo ni nzuri kutokana na wema pamoja na kujitoa ili aweze kupata kazi. Mimi ni Bright King, bye bye na karibu tena.